Kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo hufanyika kila Machi 8, mkoa wa Arusha unatarajia kuwa na wageni zaidi ya 700,000 katika siku hiyo ambayo kitaifa inafanyika mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kwamba wanatarajia kuchinja ng'ombe zaidi ya 100, kondoo na mbuzi zaidi ya 80 pamoja na nyama za wanyamapori mbalimbali ikiwemo mamba, pofu ambazo wananchi watakula bure.
Tulitamani tuwe na siku angalau 7 ambazo zitakuwa ni siku za maandalizi kutupelekea kwenda kwenye tukio ambalo sasa wote tunalifahamu na kulifurahia la tarehe 8 mwezi wa 3. Shughuli zetu tunazianza tarehe 1 na malengo yetu makuu ni kuhakikisha sherehe hizi zinaongeza maana na tija kwa wananchi, hata ambao hawakupata nafasi ya kwenda Beijing na kuiona maazimio waliowafanya wanawake miaka 30 iliyopita, basi waelewe kile ambacho Daktari Samia anakifanya ikiwa miongoni mwa kutekeleza na kutimiza ndoto ya kina mama wengi waliokuwa sehemu ya waasisi wa maazimio hayo ya Beijing miaka 30 iliyopita. Shughuli zetu tumezigawa katika makundi manne. Moja, tumeweka kuwepo kwa huduma zinazotolewa na serikali kwa wananchi. Lakini ya pili tukasema kuwepo na elimu. Lakini ya tatu kuwepo na nafasi ya maonyesho. Lakini nne kuwepo na nafasi ya burudani ama michezo. Eneo la kwanza tulilolisema la huduma, tuliona ni vyema tutumie fursa hii kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kupata huduma ambazo kwao huwa zinakuwa kama kero au changamoto, na hatimaye kufika hatua aidha kuilaumu serikali au kuona hakuna maana ya kufurahia wakati mioyo yao ina huzuni. Na mambo hayo yamejikita sana kwenye maeneo ya ardhi na maeneo ya kisheria. Ndo sababu kubwa ya kuomba Wizara ya Sheria na Katiba kupitia program ya Samia Legal Aid kuja katika mkoa wetu wa Arusha kuanza kutoa huduma kuanzia tarehe 1 na kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwamba kama kuna kero, kuna shida, kuna mgogoro, kuna manyanyaso, kuna dhuluma imefanyika kwenye maeneo yote yale. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 tunakualika kama sehemu ya serikali ya mkoa kukata rufaa kwenda wizarani na kuiomba wizara iweze kuja kutatua. Kwa hiyo waziri wetu wa Sheria na Katiba, katibu mkuu wetu Maswi, pamoja na timu nzima wanasheria chini ya mwamvuli wa Samia Legal Aid watakuwepo hapa Arusha kutatua changamoto za wananchi hao. Sambamba na hilo, waziri wa ardhi naye na timu yake kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi unaoendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha na kumsumbua mwananchi yoyote yule. Lakini pia kwenye upande wa afya, huduma za kina mama na mtoto, kazi ambayo imefanyika vizuri sana chini ya uongozi wa Daktari Samia, lakini tukasema wale waliopo, na kwa sasa kwa sababu kuna vifaa vingi na teknolojia imekuwa, basi wakina mama wajawazito nao tukaona tuwaalike uko mtambo au kiko kifaa, kiko kipimo cha kutambua mtoto wako akiwa yuko tumboni kama ana tatizo la moyo, na serikali inaanza kumhudumia ili akizaliwa basi azaliwe akiwa mtoto mwenye afya tele, wala hana matatizo ya matundu ya moyo wala mambo ya mishipa, na kupunguza vifo vya watoto na mateso makubwa ambayo akina mama ambao ni wazazi wanayapata. Siku hiyo tumekubaliana kama mkoa itakuwa ni siku ya watu, pamoja na mambo yote yatakayoendelea, lakini itakuwa siku ya watu kula nyama bure. Huwezi kuja Arusha ukaondoka haujala nyama. Na najua wewe umekuwa waziri wa afya na udaktari wako ni wa mambo ya afya. Tumekuwa hapa, tuna kaka yangu hapa amekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Najua mna sera zenu kule, nyama zina madhara na nini, lakini nawahakikisheni kwenye mkoa wetu wa Arusha huu, hata sisi wa Masai tumekula nyama kuanzia tukiwa watotoni, yani tumekula kuanzia tumboni mpaka katika umri huu, hatujawahi kuwa na magonjwa yale ambayo yanatokana na nyama. Kwa hiyo inategemea pia, labda nyama za mikoa mingine zinaweza kuwa na changamoto, na sisi tunakubali hiyo elimu, lakini sisi kwetu nyama ni suna.
Jadi ni jadi.
Ni jadi yetu kwa kweli. Kwa hiyo na kwa sababu nyinyi serikali mnaheshimu mambo ya jadi, naomba muheshimu upande wetu wa kula nyama. Kwa utakuwa na nyama ambayo zitaliwa hapa kwa namna tofauti sana, na nyama hizo itakuwa ni bure, na mpaka sasa tuna ng'ombe wameshafika 100, na Nafikiria jana lasa kwa nanipa ripoti, sio tu kwamba ng'ombe ya kwamba tunao kwenye makaratasi zimeshaanza kuingia kwenye zizi takriban tunapeleka pale Arusha Miti, zimeshaanza kuja. Manake wakuu wangu wa wilaya hapa walinipa promise ya kwamba mkuu, hatutakuangusha. Kwa hiyo kila wilaya ina ng'ombe inaleta na wameshaanza kuingiza kwenye zizi. Kwa hiyo tutakuwa na kondoo na mbuzi kama 80. Lakini pia kwenye wanyamapori tuliomba kibali kule, kuna mchanganyiko. Kuna swala, kuna pofu, kuna kiboko. Kama mimi napenda kula mamba na wenyewe wapo. Kuna kasongo. Sasa inategemea na ladha yako ni ipi. Lakini nao tuna idadi isiyopungua kama 100. Kwa hiyo ukiangalia jumla yake, tunataka siku hiyo, lengo letu kubwa si tu kula nyama. Lengo letu kubwa ni kuonyesha tofauti ya nishati safi na hii nishati inayotokana na mkaa pamoja na kuni, na wananchi waweze kutesti nyama zile ili tuhame kutoka kwenye kutumia mikaa na kuharibu mazingira, twende kwenye kutumia nishati safi kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, huku tukiokoa afya zetu na kulinda mazingira yetu.
Hii modo hii ndo kamati kuagiza watengeneze kamati ya monitoring and evaluation standard kuhakikisha kutoka
Mheshimiwa Waziri, nimeyasema hayo mengi, lakini tutakuwa na ndugu zetu wa TRA pia kwa ajili ya watu wenye haki, wenye malalamiko juu ya mambo ya assessment za kikodi.
tutakuwa na kwa namba ya Samia waliofanya vizuri siku ya tarehe 8 au bado tuliingiza wanawake katika uongozi na wanawake hao wamekuwa wameonyesha vipaji, na sasa Tanzania kiti kikubwa cha makamu wa rais kimekaliwa na mwanamke. Dunia mtuambie ni nchi ngapi nyinyi huko mliokuwa Beijing kati ya nchi 189 ambao mlifanikisha hilo? Mnadhani sisi kwenye top 5 tutakuwa hatupo kweli?
Tupo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakwenda kuwajibu.
Kazi endelee.
Hatukuishia hapo, tupo kwenye meza kuu ya maamuzi ya nchi hii ambapo tunaye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayefanya kazi nzuri, na takwimu ndio hizo tunazozisema. Jamani, hatutakuwa kwenye top 5 sisi?
Tupo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wajue kwamba wanapofanya mikutano mikubwa wanapanga wao, wanapobaki nyuma, ingawa ni nchi pia ambazo zimeendelea, sisi huku nchi hizi Mungu anatubariki kukaa pamoja na kufanyia kazi na kutekeleza zile ahadi tulizojiwekea.
Kazi endelee.
Ndugu zangu, haya ni maeneo manne, lakini tutaonyesha nguvu ya mwanamke kuingia kwenye uongozi katika taasisi zote. Umesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaona NMB, tunaona CRDB, sijui tunaona, yani zitaibuka zote. Kamati, tuwe na hilo daftari tuliloorodhesha mtandao wa wanawake katika taasisi zote na wizara zote waonekane. Lakini niwaombe ndugu wanawake huko mlipo, muwe mawaziri, muwe makatibu wakuu, muwe wakuu wa mikoa, muwe wakuu wa wilaya, wewe uwe mtendaji wa kata, uwe nani, uwe sekta yoyote ile, taasisi yoyote ile, amka sasa, upaze sauti waone. Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua fursa nyingi kwa wanawake kuingia kwenye uongozi. Mmojawapo ni mimi hapa, piga makofi kwangu tafadhali. Hakuishia hapo, tukaseme nguvu hii ya uongozi wa mwanamke, hebu kaiangalie sekta ya afya ilivyo. Tunasema pale tuzo zimekuja kutoka duniani, wewe hata za Tanzania na Afrika, kutoka duniani kapewa Dr. Samia Suluhu Hassan kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto. Hujapiga makofi tu huko.